Hivi. Yaani ukiona mwanamume anakaa wiki moja, wiki mbili, hata mwezi bila kukuuliza chochote, mtoto wa kike, jiongeze. Jiongeze na uanze kuchukua hatua za kumtoa moyoni. Kama mtu hakujali, ni dhahiri shairi kwamba hana mpango na wewe. Utateseka tu bure ukiendelea kumuwaza wakati yeye anafurahia maisha yake na mtu ambaye anamtaka. Anaendelea kuishi maisha yake na kufurahia mahusiano yake na mtu mwingine. Mwanamke mwenzangu, kama huyo mwanamume alikuwa akikupigia simu kila wakati, alikuwa akikutumia ujumbe kila wakati, lakini ghafla bin vu ameacha, na ndio anakaa hicho kipindi cha mwezi mzima bila kukutafuta, bila kukupigia wala kukutumia ujumbe wowote, nakwambiaje, huyo hakutaki. Haina mbadala. Hili halina hili wala lile. Yeye hawasiliani na wewe, lakini wewe kila uchao, kila kukicha ndio unakazana kumpigia. Mbona? Why? Na mbaya zaidi, hata simu zako hapokei. Hili ni tatizo jamani. Mwanamke mwenzangu, wewe sio mara moja au mara mbili unafanya hivyo, lakini yeye hajali, hataki hata kutambua kabisa. Mwisho wa siku unaonekana msumbufu. Mwisho wa siku unapoteza muda wako bure. Huyo mwanamume anakuwa tayari yuko na mtu wake, yaani yuko na mtu mwingine, sawa? Ama alichokuwa anakitafuta ameshakipata, ambacho kwako wewe hakukipata. Matarajio yake kwako sivyo alivyotegemea. Na wengine wanakuwa watu wa kukuita, ama mtu anakuwa anakutumia pale anapokuwa na matamanio ya kimwili. Anakuita na baada ya hapo hazungumzi tena na wewe. Hakupi ushirikiano mtu huyo, hakupi sikio la kukusikiza, hakupi muda wake, mpaka pale tena atakapokuwa anakuhitaji kukutumia. Mimi nitasema ni kukutumia kwa sababu hashughuliki na wewe mpaka pale atakapokuwa anahitaji matamanio ya kimwili ndio akutafute wewe. Utaona simu zimechacha, anajifanya anakusalimia ili umjibu vizuri, aombe muonane faragha, muzungumze, na mwisho wa siku we mwenyewe kama mwanamke unajua nini kitafuata. Sawa, eh? Lakini hilo lote unalolifanya ni sawa na kusubiri kivuli jangwani. Kwa hivyo tia akili, mtoto wa kike. Ni hayo tu kwa sasa.